Chinja chinja. Nitakuumiza, nitakuchinja ujue. Tulia. Tulia, tulia, tulia. Jinga wewe mmoja.
Sasa wewe endelea kulala, Kiyokote anapita.
We dada. We nani kwanza?
Nataka mboga.
Unataka mboga ati mboga ushachukua?
Mzee natokea huko nimekuja mpaka na hela yangu afu Kwani vipi?
Usinitanie, usiniletee mambo hayo wewe. Wewe.
Mbona sikuelewi?
Usiniletee mambo hayo. Naomba hela yangu.
Hela gani?
Usinitanie.
Kwani vipi?
Naomba hela yangu.
Hela gani?
Umechukua mchicha umekuja kurudi mara pili umalizie na ule pale afu sasa unaniambia nataka mchicha, nataka mchicha.
Mimi nimetoka huko kuja kukumbusha mboga afu naambia nimechukua hela, nimechukua mboga zako, nimechukua muda gani?
Wewe usinitanie. Usinitanie, naomba hela yangu. Naomba hela yangu. Naomba hela yangu.
Wewe dada, mbona unanishika hivyo unajua mie?
Naomba hela yangu. Naomba hela yangu bana.
Hela gani wewe? Wewe chizi ni? Simvuruge mimi sasa hivi.
Yokote kaita mchicha leo.
Ndio dogo huyo.
Hadi mchicha mwanangu. Ndio. Ndio.
Bigi vipi mwanangu?
Acha ujinga. Wewe unajua zipilika zimeanzia wapi?
Bigi, nipiga kidogoli mtaani huko.
Acha ubwege tu, acha kidogoli. Kama hakuna anacheza unakochezaga.
Hebu cheki mzigo hapa.
Zila. Mimi sitaki vinabo hapa ghetto. Namna hiyo ndio inapendeza. Sio umetoka tulikotokea tu ile. Vipi babu?
Alafu sema hii hapo mahali.
Zila.
Ndio.
Gani?
Kuna bibi unazingua mwanangu.
Vipi? Umeshiba ongo?
Nashiba sasa kuna kitu gani hapo chakula?
Unaleta dharau sasa hivi au sio? Kwa kuwa umeshiba.
Unajua mpenzi wangu siku bwana tunakutana. Nimefurahi sana. Basi.
Unakuwaje bwana?
Safi, inakuwaje? Kama gani?
Kwani aje bro?
Fresh.
Sasa
Gonga tano. Da.
Inakuwaje?
Fresh. Sasa bro, sisi tumekuja hapa. Kama vipi Bigi ndo ametuagiza hivyo, kwa hiyo kuna mchongo fulani inabidi tuongee.
Okay, sawa. Mpo wapi?
Sogea hapa tunajua mambo ya kiume mzee mwenzangu tu.
Basi ndio. Sasa ni mbaya. Fresh basi. Unajua vitu kama hivi sio sehemu kwa kuiba sehemu kama hii kidogo.
Eh bwana, sorry kidogo. Mimi niko shop.
Basi sehemu kama hii sio kuiba vitu, unajua.
Vipi shemeji? Da, brother ameniagiza simu yake bwana.
Mbona umekuja kuchukua wewe?
Ah no, sasa mazungumzo na mshikaji akasema nikuelekeze mtu ambaye. Sasa hivi.
Vipi? Fresh. Simu iko wapi?
Si ulimwagiza unataka kuchukua.
Sijamwagiza mtu simu hapa.
Kuna kaka waliopita naye kuchukua simu. Kwani washaondoka?
Tushaibiwa mama.
Hujamtuma?
Sijamtuma mimi simu.
Ah.
Halo. Nimewatuma mizigo ujue wampeleka.
Oh, wazee. Waje mwanangu.
Fresh.
Wote vijana sio wazee. Wewe vipi?
Bigi mwenyewe. Sasa unakunywa paje tena unaona nishike mjisu namna hiyo mwanangu. Kama kawa, ishu vipi?
Nakuaje?
Mwanangu siku na bwege kachanganya mtaani huko. Nimepita nacho kidogoli namna zake.
Ah. Hii ndio inatakiwa. Wote mlikuwa kwa mkongo.
Eh.
Wewe ukapiga ukasepetuka hela.
Mimi nikatembea.
Wewe boy, hebu lete hela yangu iko wapi?
Wewe vipi? Mbona kama ulikuwa unataka kuitoa hiyo hela?
Na asingeniuliza nisingetoa.
Wa.
Singetoa ya kwako.
Hela kwangu. Nakupa kazi unapeleka unaleta mambo yako ya kijinga. Nakata masikio unatembea kama nyoka. Bwege mmoja.
Dada.
Karibu.
Asante.
Vipi, mbona nisimamia hapo kama sanamu la Bismillah?
Dada yangu, mwenzako kuna shida.
Haya.
Dada yangu, biashara yangu leo haijaenda vizuri na hapa nina njaa sana.
Sasa kama una njaa unategemea kuja kula kupata chakula hapa kwangu?
Naomba unisaidie.
Wewe si mwanamke, una mikono miwili, unashindwa kutafuta kazi huku mitaani ukafanya kupata hela ukala mpaka unategemea uje ule kwangu mimi.
Naomba unisaidie walau nioshe vyombo, unipe hata ukoko tu dada yangu.
Mjini hapa ndugu yangu pata kushinda, kuwa makini. Vyombo hivi hapa osha, vitakate upate makoko yako ule uondoke.
Asante sana.
Haya, fanya kazi.
Wewe unajua watu wengine wanajitafutia matatizo.
Wewe utakwambia pale ndo kalala.
Kama vipi tumkupue huyu?
Tunamwachaje sasa mtu kama huyu mwanangu? Wewe vipi? Eh? Ana bahati yule.
Mchicha, mchicha, mchicha. Wala mchicha. Mchicha, mchicha.
Nasikia kama mboga jamani.
Mchicha.
Mchicha. Kwanza nilikuwa nawaza kwenda gengeni, sasa jua kali.
Mchicha mzuri wa leo leo ule.
Jamani.
500 tu. Asante.
Aya, asante na wewe.
Aya, aya. Mchicha.
Isho vipi? Na. Vipi? Unaona kulaga vitu kama hivi?
Sasa mimi nisile na maisha gani?
Ah, si nikifika ghetto hapa nini? Shusha cha dongo nini? Siku nini? Imebiduka.
Mke wako naye anakulaga?
Ah, mke wapi rafiki yangu? Hapa ghetto na wauni tu.
Angalau usinidanganye lakini.
Ah, kwa nini kudanganya sasa?
Angalau sio kanidanganya lakini.
Nakudanganyaje yani? Kama vipi naye nini unga twenzetu basi. Tutafanya nini au sio? Kitu cha dongo na miguu ya kuku kitamu kinoma.
Wapi? Ziki tu hizi.
Lakini kweli ila nini unajua? Ishi maisha ya kigeto.
Shanga hizo kwanza.
Sasa nini? Nakuelekeza mambo afu unaleta mambo ya kijinga bwana.
Oya zila. Abie.
Kama kawa mwana.
Shwari.
Isho vipi?
Keshi.
Naona ile ile. Uko na mzee Bigi.
Huyu si ndo Faza Ghetto.
Ah, mbali. Waje Bigi.
Niambie bro. Ah. Naona leo Geto tuna mgeni leo.
Unajua tukoseaje? Vipi?
Poa.
Usiogope.
Ona geto leo limependeza kinoma.
Acha ujinga.
Sasa bwana.
Mwanangu, askari wangu nakukubali.
Unajua au unatukoseaje?
Ah, kabisa. Leo tunakula cha dongo leo, ni kile cha nyumbani kabisa yani.
Chenyewe.
Wewe, sikia, weka hapa, sogeza hapa. Sogeza hapa, acha dongo hicho, acha uoga. Kaa hapa, acha uoga.
Maisha
Acha ujinga. Wewe sikia, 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 sikia. Inahesabika ujue hapo. Alafu mbona mguu mmoja hamna? Nani kala?
Sasa
Sikiza nikwambie, sikiza nikwambie. Wewe sister, chukua nyama kubwa. Chukua nyama kubwa. Wewe kiokote. Eh, namna hiyo. Mhm.
Waka kimoto mwanangu.
wewe Azira.
Ah. Kuleni kwanza, acha ujinga hapa. Wewe ni tuna mgeni, wewe ni tuna mgeni.
Azingua huyu faza mwanangu. Ah. Geni mgeni kitu gani?
No.
Kula, kula, kula.
Mbona uli nyama wewe?
Oh. Mwacha ile.
Wewe ni
Kula, kula, kula.
nakuwa kitumtufie bwana.
Nakuzingua sasa hivi.
Ushakuwa au sio?
Kula, kula, kula. Kula nyama, kula nyama. Kula nyama, usiogope kula. Acha ujinga. Maji, maji. Nini zila?
Vipi?
Afu zila ujue wewe. Wewe hebu kiokote ka chini. Yote. Ah. Wewe umeshiba? Kula. Kula kidogo. Au mbichi.
Nini? Oye, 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 unazingua mwanangu, utakutia ngumi.
Mkunywa maji.
Leta usalamazi hapa.
Mkunywa maji. Ah, Zila mbugana kijinga. Oya. Mwaga, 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 mwaga maji. Mwaga. Baya mwaga tu. Oya we. Si mmeshiba tayari? Hamjashiba?
Ah, mimi nipo fresh mbona faza?
Zila si mmekuwa mmeshiba?
Big oya.
Haya. Nukeni, nukeni, nukeni.
Eh?
Tawanyika. Oya. Kaa chini. Zila.
Big nini?
Tawanyika bana.
Nini tena unazingua tena zika?
Ah, faza mambo gani sasa unaleta hayo faza?
Tawanyika.
Big nini tena?
Tawanyika.
Fresh, fresh.
Si umeshashiba? Haujakula?
Oya zila kishanuka babake.
Wewe.
Kwani mimi nimefanya nini?
Ingia ndani.
Nimefanya nini?
Ingia ndani, ujifanye nini?
Niingie ndani nimefanya nini?
Ingia ndani, acha uoga, kwani nini tatizo?
Kwani nimefanya nini?
Ingia ndani.
Nimefanya nini?
Ingia ndani.
Sema faza, hiyo michongo sio hiyo wako hiyo faza. Mimi nakwambia. Mimi mwanao, mimi nakwambia faza.
Bigi unazingua mwanangu. Bigi.
We Zila, Zila. Zila, sikia nikwambie. Kwani nakufanya wewe?
Wewe naye si uachane naye.
Wewe geto litakushinda hili, geto litakushinda hili. Mimi nakufanya wewe.
Ndio ulichokitaka hicho.
Ndio mlipanga kunifanyia hivi? Eh? Ndio mlipanga kunifanyia hivi na kuuliza.
Vipi? Eh?
Sorry.
Oya vipi?
Kondo mpaka mfanyie kitu kama hichi. Huyu mimi namjua, sio mara yake ya kwanza kunifanyia alionifanyia leo. Ameamua kurudia leo tena.
Wewe. Naona mmeamua kuniwekea kibunge, sio? Oi Zila, kwa nini? Kwani nimekufanya wewe? Nimekufanya wewe? Anacho complain ana complain nini? Kwa nini?
Kwa hiyo unapenda kuniharibia maisha yangu. Kwa hiyo unapenda kuumiza moyo wangu. Kwa nini lakini? Nimekukosea nini? Mara ya kwanza umeniharibia maisha yangu. Mbona haitoshi na leo tena umeamua kunifanyia hivi? Kwa nini lakini?
Wewe TUAZELA. Hivi wewe TUAZELA una nini wewe? Eh? Hivi wewe mtoto nikwambiaje unielewe? Haya, umevaa uniform kuja kukaa kwenye kiti hapa. Hapa ndio shule. Uniform angalia unavyovaa, angalia ile kola, eh? Angalia makucha yako haya. Hivi kweli mwanafunzi anastahili awe hivi kweli? Hapa ndio shule nakuuliza wewe mtoto.
Mimi naumwa lakini jamani.
Kuumwa kitu gani? Wewe unaumwa, unaumwa nini wewe? Wewe unaumwa hapa ndio hospitali. Sasa kama unaumwa usingeniambia toka asubuhi ndio nakupa hela hospitali. Angalia umejitoa wewe sasa hii ya nini umevaa kama unaumwa? Wewe nisikilize. Unajua usinichanganye kichwa mtoto wewe. Umenisikia? Wewe usitaki unishughulishe mimi.
Mama, uko shule kwenyewe kwanza leo kuna michezo. Tushaona mimi anacheza rede hapa.
Sasa hata kama kuna mchezo ndio uende shuleni. Shuleni wewe, yani wewe sasa hivi mimi sikuelewi, yani hueleweki. Huku kwenye sijui umefanya vitu gani, huku kwenye yani kwanza unanitaibu hata kwa majirani. Unanitaibu kwa wanawake wenzangu, najuta kabisa. Mtoto wa design gani wewe? Nisikilize nikwambie. Hiyo shule kwa faida yako, umenisikia? Sio faida yangu mimi. Na hili ninalokuambia kama hujalifanyia kazi katika kichwa chako, itakukosti wewe mwenyewe na nikwambie. Wewe niangalie.
Lakini mama nikisema naumwa wewe uelewi mama.
Haya, wewe endelea kuumwa, endelea kuumwa. Wewe endelea hivyo hivyo.
Changanya tu bwana mama.
Watu TUAZELA. Hebu ona kwanza. Unavotahayari. Hivyo unavyofanya unafikiri sifa au unavyofanya unafikiri unanikomesha mimi? Wewe hunikomoi. Hayo maisha yako mwanangu. Eh? Mimi nakuangalia sana unavyofanya, mara naumwa, mara kichwa, mara shingo. Umeenda kabisa ukabadilisha na nguo kabisa. Eh. Umebadilisha nguo kabisa, umebadilisha uniform, macha ndani, ukachukua dira, umetinga dira mama eh. Unanikomesha. Unajikomesha mwenyewe haya maisha. Mimi nishamaliza. Sasa wewe fanya unavyofanya, fanya huo upuuzi unaofanya, alafu utajua utavuna nini. So maisha wala nini? Unikomoi nakwambia. Na unajidanganya na hao marafiki zako ambao wewe wanakushawishi. Utaona dunia inaendaje.
TUAZELA, TUAZELA. Wewe unafanya nini huko ndani muda wote?
Niambie shoga yangu.
Kwani uko unavaa mawe au? Umechukua vyote?
Taratibu mama yangu ana mdomo akisikia.
Umechukua vyote kwanza?
Nimefanya kila kitu. Mamangu.
Fanya haraka basi.
Taratibu mamangu atatusikia. Mamangu mkuda wewe.
Marahaba, nikusaidie nini?
TUAZELA nimemkuta.
Hivi mtoto wewe, mtoto wewe. So wewe TUAZELA si muondoka naye hapo, unaniuliza TUAZELA tena mimi?
Mimi kanipa begi nimletee yeye kaenda kwenye kiswaswadu.
Kwa hiyo wewe ulikupa begi uniletee mimi ndio niende nalo shule lo begi ya madaftari ya kwangu, au akakupa begi uje kufanya nalo nini hapa nyumbani? Unajua wewe mtoto wewe? Hebu liweke hapo na unampelekea naye hilo begi sasa. Nenda. Afu wewe ndo unamvuruga, wewe ndo unamvuruga mwanangu wewe. Yaani wewe ndo unachangia TUAZELA na kwa mpumbavu mpumbavu wewe. Sijui uko kwenu, yaani huyu mtoto huyu. Wewe. Wewe. Uko shuleni kwenu sasa hivi umepewa na chumba kabisa cha kubadilisha nguo, si ndio? Wewe sinakuuliza, uko shule sasa hivi ndio umepewa na chumba cha kubadilisha nguo? We, nisikilize. Tena nisikilize vizuri. Hivi unajua kabisa kama elimu ndio kila kitu? Eh? Hivi hicho kiswaswadu unachokifuatilia na wewe unafikiri kitakupa faida? Kitakusaidia nini hicho kiswaswadu? Mtoto umekuwa kama mjalana mtoto wewe. Mtoto kama umetumwa. Mtoto kama jini. Hivi mtoto gani wewe? Wewe mtu hasidi wewe. Sikiliza nikwambie. Hicho kiswaswadu unachokiendekeza kiswaswadu hicho, ipo siku itakutokea puani, mpumbavu mkubwa wewe. Mtoto usiokuwa na haya wewe unanizalilisha mpumbavu. Hivi litoto nilipewa, ili toto nilibadilishiwa. Ili toto la staili gani hivi ili toto jamani? Mbona hivi kuna wanawake wenzangu wanapata shida kama mimi kweli? Toto kila siku tu tu, yani roho yangu iko juu. Yani sina hata amani na mtoto. Sina mtoto wenyewe ndio wewe. Unaniweka roho juu mimi kila siku. Yani mtoto
We Grace. Grace.
Abe.
Ehe. Na umbea wako na shobo zako. Kilichokupeleka nyumbani kwetu kitu gani jana?
Shogangu na umezidi. Cha kuniacha begi kitu gani?
Aliyekutuma wewe utoke hapa uende nyumbani kwetu kupeleka begi kitu gani? Si nilikwambia unisubirie je kuchukua begi mwenyewe. Shobo zako zimekupeleka kwetu, umesababisha mambo ya ajabu kama nini nyumbani.
Na umezidi, ungeniambia mimi nisingefanya hivyo. Hasa hivyo kurupuka unataka mimi nifanye nini?
Umenikosea.
Yaishe basi shogangu.
Chinja nitakuumiza, nitakuchinja ujue. Tulia. Tulia, tulia, tulia. Jinga wewe.
Nyie nini? Eh? Hebu nyamaza kwanza mniambie nini? Wewe nakuuliza nini?
TUAZELA kabakwa.
Nini?
TUAZELA kabakwa.
TUAZELA kabakwa mama. Haya si nilikuwa naongea kila siku haya. Wewe afu nyamaza. Umenisikia? Funga huo mdomo wako. Hicho ndio ulichokuwa unakitafuta. Hicho ndio ulichokuwa unakitaka wewe mtoto. Haya, hebu niambie, hivi nyie watoto, mbona mnanifedhehesha lakini? Nitaweka wapi mimi sura yangu mimi? Eh? Wewe TUAZELA nyamaza kabla mimi sijakuvamia hapo wewe. Mimi nitakuongezea maumivu wewe mtoto wewe. Hebu nyamaza kabisa, funga mdomo wako. Hicho ndio ulichokuwa unakitafuta wewe. Na kila siku watu wanasemaga hivi, mchuma janga hula na kwao. Kwa hiyo kama mchuma janga hula na kwao, ili janga utakula wewe na huyu, mimi si hili janga hili. Nakwambia kabisa, tena nyamaza kabisa. Usinitibue tena mtoto, usinitibue nakwambia. Wewe na huyu mbwa mwenzio mtatafuta sehemu ya kuishi. Siwezi kukubali mimi fedheha katika nyumba yangu. Mimi nina ustaarabu wangu, siwezi kuona maibu aibu ya ajabu kama hayo. Toka, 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 sitaki aibu. Hai, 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 hai. Tokeni, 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 tokeni. Haraka.
Pole TUAZELA. Kule usipige kelele sana, si unajua mama akisikia utakuwa msala.
Nauma jamani.
Najua unaumia, tena inauma sana. Ila jikaze, yote tu yataisha.
Naumia na mamangu kunifukuza nyumbani.
Usijali, yataisha yote. Ngoja nikupe panado tulize maumivu, sawa? TUAZELA, ngoja mimi niende shule. Nikitoka shule nitakukuta, sawa?
Sawa rafiki yangu, soma. Unaona dunia iliponifanya mimi. Hakika nimeamini asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu.
Usijali. Ngoja basi mimi nikitoka shule nitakuja, sawa? Shoga yangu, itajulikana siku hiyo hiyo.
Funzo zako leo ni.
Msamehe mtoto, mtoto akinyea mkono huwezi kuukata, yule ni mwanao tu. Naomba umsamehe na mjukuu wako uje kumlea.
Hivi unajua aibu alizonitia kwa TUAZELA mimi? Unazijua wewe? Eh?
Hapana, sizifahamu.
Kanitia aibu sana sana sana. Mpaka sasa hivi sura yangu yenyewe hii sijui pa kuiweka. Sasa ukija kuniambia masuala ya TUAZELA na unanikumbusha nyuma, tena unanitia machungu, tusije tukatibuana. Tusije tukatibuana kabisa. Nakwambia swala la TUAZELA naomba usiniambie. Hivi unashindwa kunielewa?
Dadangu, naomba umsamehe mtoto kwa niaba yangu mimi, naomba, ndio maana kanituma mimi mtu mzima mwenzio. Naomba umsamehe, niko chini ya miguu yako. Msamehe, kashajifunza.
Sawa. Kumsamehe nitamsamehe. Sababu wewe umetoka huko umeamua kuja kuniomba mimi kumuombea TUAZELA msamaha. Mimi nimekusikia. Alafu pia nakuheshimu. Japo sija, yani moyo wangu bado haujatulia, ila ninachokupa agizo. Kumsamehe kwangu mimi TUAZELA akitaka msamaha kutoka kwangu, hakikisha anakuja na huyo mwanaume ambaye aliyomzalisha, yani baba wa huyo mtoto ambaye amempata. Vinginevyo mimi msamaha wangu kwa kweli hapo utakuwa haupo.
Sawa, nitaenda kuongea naye, lakini usimfanyie kinyongo ule mtoto.
Haya, nashukuru.
Mamangu amesemaje?
Nimeenda hadi pale. Nikamwambia mama TUAZELA, mwanao anataka kurudi. Vipi? Akaniambia yani sitaki mwanangu hapa haje, na akirudi na mtoto labda arudi na baba wa mtoto. Ndio hicho alichonijibu hicho. Nikamwambia sawa, ngoja nikamuelezee mwenyewe.
Mamangu unakuwa na roho ngumu hivi.
Kwa hiyo utafanyaje mwanangu?
Basi mama, mimi mwenyewe nitajua cha kufanya.
Yaani alivyonijibu tena kwa ukali kanijibu mama yako. Usilie, nyamaza.
Nitajua cha kufanya mamangu, usijali.
Mtoto ulipoenda kumtupa mimi ndo nilimuokota. Watoto. Kwani vile visamaki nyinyi mlivipata wapi vile? Vile visamaki vimevunda, mmenilisha rafiki yangu, yani tumbo linasumbua kishenzi yani.
Ah, vile tulivyoleta juzi.
Juzi wapi visamaki vya leo mmevileta visamaki vibovu, sijui mmevipata wapi, vinaniendesha kishenzi yani.
Ah, wale samaki tumempiga maza fulani hivi mtaani huko.
Mimi mwenyewe nimevisikia live kabisa yani. Nimevisikia mwanangu.
Ila mimi nahisi nini unajua? Mimi nahisi ile mipilipili ile. Unajua pilipili zile?
Wewe pilipili mimi nakula kila siku inaniumizaga tumbo bwana.
Hamna, ile mipilipili wanaekanga kwenye chupa.
Oya. Oya, sikiliza, hamna lolote ile bangi yenu tu ya kunasumbua.
Wewe na ulimsikia amevuta bangi akaanza kuharisha. Wewe mbavu nini wewe? Au ina maana huyo ile jaa mwenyewe wewe ina maana sasa anaendesha kila siku.
Oa bigi. Bigi. Wapi sasa?
Wewe vipi wewe?
Subiri. Likikuanza na wewe utajua mimi nilienda wapi.
Hapo.
Babu kaendeshe babu.
Kashiba yule. Oa nyoa.
Oya.
Nyole kashiba shida zake mwenyewe.
Sio kashiba, mimi nakwambia sikieni kwambia, mimi nakwambia ukweli mipilipili ile ndio inakuwaga inavunda ile. Mchanga nao unakuwa na soko.
Majita. Watoto.
Shikaji mwanangu vipi?
Bigi tena nini? Mbona kama una mtoto?
Mwanangu wa kiume huyo hapa. Wa kiume shua nakwambia, kia Mungu wa kiume huyo.
Bigi nini tena?
Wa kiume mtoto rafiki yangu.
Sasa Bigi umemtoa wapi huyu?
Unauliza nimemtoa wapi?
Si ndio hapo tena? Sasa Bigi mtoto unapeleka wapi sasa? Wewe unaweza kumlea mtoto?
Hapa maskani mwanangu.
Wewe mbona umekuwa?
Sasa wewe umemtoa wapi huyu Bigi afu unamleta maskani huyu?
Mimi nimekuwa si nilikuwa na wazazi wangu, baba na mama.
Sikilizeni nikwambieni. Huyu wa kiume, huyu kamanda huyu.
Pengine oya, pengine vinakuwa vigongo vya mtaani mwanangu, achana navyo.
Huyu kamanda lazima akue.
Mwacheni, atatukotea majini.
Huyu lazima akue.
Utaokota majini ndugu yangu.
Hakuna cha majini wala nini, hakuna majini wala baharini hapa.
Oh.
Sasa Bigi nani atamlea huyo?
Huyu anakuwa.
Nani atamlea huyo Bigi?
Nisikilizeni nikwambieni. Tunakubaliana huyu lazima akue. Atakaye kuwa nje ya mimi geto limemshinda. Mkumbuke ndani tuna kamanda. Yaani inatakiwa yeye aanze kula kabla mtu yoyote hapa hajakula. Anakula yeye ndio mwingine anakula. Kinyume cha hapo, ukikiuka wewe ni adui yangu namba moja, geto limekushinda.
Da Bigi sasa. Hapa hakuna muuni yoyote yule mwenye maziwa. Sasa dogo atanyonya vipi?
Sawa, hakuna muuni yote mwenye maziwa, lakini dogo anatakiwa aishi. Kivyo vyote vile yani. Dogo anatakiwa aishi, au sio Bigi? Wewe mwenyewe unajua mazingira dogo alivyokuja.
Ah basi poa bana, kama ndio hivyo basi dogo ataelewa na mtaa.
Nataka kusikia hivyo na sio vinginevyo. Ukifanya vingine tofauti na hivyo, geto limekushinda na wewe ni adui yangu namba moja. Sawa?
Haina noma.
Poa bana Bigi.
Lo safi.
Zila. Sawa.
Maziwa! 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 Maziwa!
Maziwa!
Na.
Njoo.
Bwana dadangu
Nataka maziwa 1000.
ya shilingi ngapi? Umepata.
Haya. Sasa yule upo naye, mbona kachukua dumu la maziwa? Yule kule.
Mwizi! Mwizi!
Nini?
Maziwa hayo.
Lazima akue.
Lazima akue.
Lazima akue.
Lazima akue.
Lazima akue.
Lazima akue.
Tumekubaliana wote kwa pamoja, lazima akue.
Lazima akue.
Siku 3 mpaka 5.
Wiki hapa.
Cha masela na kivuto cha masela. Masela na kivuto cha masela. Cha masela na kivuto cha machizi. Machizi na kivuto cha machizi yo. Cha machizi na kivuto cha machizi. Cha masela na kivuto cha masela.
Bigi. Yaje baba.
Oh, vipi baba?
Kama kaa.
Inakuwaje?
Poa.
Vipi umekuja nayo nini?
Ah, na.
Eh?
Hamna kizushi.
Hujakuja nayo?
Hakuna.
Nataka nikuonyeshe show.
Sema nini juzi sijaelewa. Dogo si alitugia mapumba katoa wapi sijui yani. Vipi kipo cha Arusha au?
Hayo umejichanganya nayo, umeenda kuchukua mapuya. Nakwambia kila siku njooni kwangu mchukue vitu vyenyewe.
Nataka hizo.
Okay. Kawaida.
Leo mzigo mnene.
Nikupe na ilo nyongwa ni moja.
Nipe moja. Sema washikaji wa mazingua ile kweli ile juzi mwanangu. Kweli mepumba hata tuelewi, sijui tulitoa Morogoro, sijui wapi, hata sielewi.
Ah, ile sio ya kwangu. Watoto wamezingua, wamekuuzia puya wenyewe.
Bigi. Haina noma Bigi. Naona uko na mwanao.
Wamekupata.
Poa.
Bigi Kiokote wewe, si unajua?
Haina noma poa.
Cheza na Kiokote.
Haina noma.
Big man. Namna hiyo. Ah.
Nakwaje bibi?
Hapo mambo gani?
Kama kawa. Da, mwanangu chaka bovu anakuulizia kinoma yani.
Hamna kitu.
Hamna kitu.
Imekuwa vizuri hata hivyo mwanangu. Sikia nikwambie. Nikuache.
Yeah.
Mimi nipeleke zigo cha kabovu. Baki na dogo.
Sema nini mwanangu? Tembea kidogo. Ah, bige.
Acha bana, acha mambo yako.
Kausha.
Sikia, baki na dogo hapo. Alafu sikia.
No.
Mzigo ipo ndani hapo.
Mtu akija chobingo sio?
Hamna noma.
Sawa?
Hamna noma.
Baki na dogo wewe.
Poa.
Micha kabovu.
Poa, hamna noma mwanangu.
Yaani ungo weka ndani.
Sasa hivi tu.
Oya mwanangu wewe.
Niambie.
Hapa sasa hivi mwanangu mizigo imekata. Zila kaondoka. Bigi mwenyewe ndo aje na kitu sasa hivi.
Sikizeni nyi waone.
Oa.
Inakuwaje?
Fresh sasa.
Mambo nini?
Kula hii hapa.
Ah, tatizo lenu nyinyi mnapenda tano tano, mwisho siku tutakuja kupeana ndunda tu kwenye mikono basi yani. Eh bwana vipi?
Fresh.
Zila amekuja ananiambia mzigo umekata.
Ndio hapa hakuna kitu kabisa.
Hela yangu unayo?
Hela ipo utakuta.
Sasa sikia nikwambie. Hebu kamata huu mzigo, si ndio? Hizo zinahesabika hizo eh?
Eh.
Kama zinahesabika, sukuma mzigo. Ketekete, ukishamaliza niwekee hela yangu hiyo, sio? Mimi ngoja nimwahi kwanza kumchukulia maziwa dogo kwa mimdashi juu pale, au sio?
Fresh, wewe ukija hela yako utakuta, sema msaidie dogo mwana.
Au sio?
Poa.
Hela yangu mwanangu.
Hela utakuta.
Karibu kaka, nikuhudumie nini? Hapa kunapatikana supu, chapati, kuna maharage, maandazi, kuna chai ya rangi, kuna maziwa.
Hapo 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 hapo.
Hapo hapo.
Nataka maandazi, niletee maandazi 4 na maziwa.
Na maziwa tu. Aya, karibu.
Asante. Asante sana. Asante. Naomba maji ya kunawa.
Ah, maji kuna yako kwa hapo nje.
Ah, nje. Haya.
Aya. Kaka, nikuhudumie nini?
Wewe endelea tu kwanza na wewe.
Endelea na huyo. Aya, sawa.
Wewe dada.
Abe.
Sielewi hapa mimi.
Si nilikuacha wewe pamoja na yule kaka hapo, yule kibaka yule. Mvuta bangi nimekuacha naye hapo, umekaa naye.
Jamani, sasa kama mwacha mvuta banki na maziwa yangu na maandazi yanaendana vipi?
Basi atakuwa akachukua yeye.
Yaani mtu anaweza kuja hotelini akachukua vitu vya ameagiza mwenzie?
Sasa sijajua, labda mwenzako akusaidia majukumu, kaona ujiwezi.
Hayo hoteli yako mimi hanifai.
Zila.
Oh.
Eka eka mtaani mwanangu.
Da, Bigi, mambo yameharibika huko.
Nini tena?
Da, dogo achemka kinoma naoma mwanangu.
Sasa Zila, wewe umeshindwa kutafuta tapana dola rafiki yangu dawa umpatie mtoto akae sawa.
Bigi nini mwanangu? Sasa naondoka na mwachaje?
Sasa sikia nikwambie Zila, ingia mtaani fanya pilika yoyote uwezavyo. Dogo apate dawa.
Dakika chache.
Kiokote huyo.
Dakika chache mwanangu. Da. Sema nini Bigi?
Wewe unakuwa kama boya bwana. Da. Kiokote. Kiokote. Kiokote utapona. Kiokote utapona. Kiokote utapona. Utapona Kiokote. Zila ameenda kuchukulia dawa. Kamanda wangu utapona. Kamanda utapona.
Da, Bigi, nini sasa?
Vipi vipi?
Maziwa na dawa yaendi. Hii dawa ukimnyesha na maziwa inakatika, haifanyi kazi. Dawa hizi hapa hizi. Huyu anatakiwa apate chakula kizito, afu ndo apate dawa.
Na kujifanya daktari wewe, si ulimwacha ndani dogo atakatika humo wewe. Vipi wewe rafiki yangu wewe? Sasa sikia nikwambie. Kana dogo hapa huyu, mimi naenda kwa Bindashi pale naenda kuchukulia dawa chakula.
Hamna noma, sema nini? Changamka. Changamka. Umlete chakula na maji, maji.
Au sio? Ila angalia mwanangu Kiokote asikatike huyo.
Mwanangu changamka mwanangu Bigi.
Angalia Kiokote asikatike ujue.
Changamka Bigi bana. Changamka mwanangu.
Wewe kaka vipi? Umekuja kufanya nini hapa?
Ah, sikia Bimdashi.
Nakuomba ondoke.
Sawa, naomba basi unisikilize.
Nakuomba ondoke.
Naomba basi unisikilize.
Nishakusikia mtaa mzima wewe mwizi. Umekuja kufanya nini hapa?
Bimdashi nisikilize nikwambie au sio?
Niambie.
Mimi tatizo langu ni lile lile, mimi na mtoto Kiokote nyumbani.
Kwa hiyo
Sasa Kiokote nisaidie Bimdashi yani.
nikusaidia kama kitu gani unachotaka?
Unajua pale mtoto anataka manje na nini, alafu sasa mimi mwenyewe unaniona nichoka mbaya.
Nakuomba uondoke. Sitaki kusikiza maneno. Yaani sitaki kunisikia kitu chochote, nakuomba uondoke. Sitaki uniharibie biashara yangu.
Sasa nisikilize.
Unataka kuambia nini?
Nisikie nikwambie mimi nitakulinda. Yaani wewe kama una tatizo lolote la kimtaa wewe niambie, mimi nitakulinda, niko tayari ili mtoto akue.
Haya, utanilinda kama kitu gani? Kama nini unataka nini?
Si unajua mwanangu yani ile wazushwa zushwa kukuzingua niambie nipigie hata night kama
Haya, mimi sitaki, nakuomba uondoke. Haya, mimi nishakwambia uondoke. He! Jamani.
mimi nimekwambia mimi mwanajeshi mimi nitakulinda.
Asante kaka. Haya, asante.
Unaona mafala kama mimi anisumbuagi kitaa.
Jamani.
Hebu shika hii hapa.
Asante mama.
Au sio? Sasa hawa wewe hawa au sio? Hawa mimi nafanyaga tunapotaka.
Haya, njoo basi ukae.
Sio kihivyo au kama vipi nimwachie akuzingue.
Ah.
Oya sikia nikwambie au sio? Hapa kwa bi mkubwa. Wewe bwege ni sabi mdashi sikia nikwambie au sio? Fanya hivyo basi. Mimi nitakulinda. Yaani mimi wale nisumbuage wale.
Haya, sina shida, njoo kae.
Wewe niwekee tu yani.
Mimi nataka nikusaidie tu, si unajua maisha yenyewe ndio haya yote ya kusaidiana.
Au sio?
Nitakulinda.
Hii hapa hii dogo ndo mbona hata siku tatu anapata maziwa mwanangu.
Poa basi, baridi.
Wewe unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Jeff.
Unaitwa Jeff? Ah, basi sikia nikwambie mwanangu, au sio? Haina shida yani. Mama, asante bwana.
Haya. Haya, asante mwana.
Wewe mimi nitakulinda au sio?
Haya, karibu mwana.
Sasa Jeff, wewe nitafute mwanangu, nitafute kijunju kule fresh tu.
Basi poa.
Au sio?
Poa usijali.
Nitafute balia bwana. Niambie Kiokote. Uko poa? Eh? Faza, umekuwa. Umekuwa Faza.
Ndio.
Nimepata tabu sana na wewe Faza. Ushaelewa eh? Faza dunia hii. Sikia nikwambie. Na ukabidhi mikoba katafute. Chochote utakachokikuta mbele wewe cha kwako, lete kwa Faza yako, sio?
Ndio.
Simu kali, redio, unajua ile mazaga mazaga. Angalia wasikushike watakuua. Au sio Faza? Kiokote. Utaweza?
Ndio.
Najiamini?
Ndio.
Nakachukue. Hakuna chenye mwanzo kilichokosa kuwa na mwisho. Hakuna chenye mwanzo kilichokosa kuwa na mwisho Zila. Nenda kawaambia hao vinabo wenzako. Hapa hakuna bange, hakuna geto tena. Nenda kawaambie Faza Geto amesema. Na atakayerudi hapa na ama na kichwa chake. Na ama na kichwa chake asirudi tena hapa mtu yote. Hakuna chenye mwanzo kilichokosa kuwa na mwisho.
Mapaza umekosea.
Hey! Hakuna baba anayekoseaga. Kiokote huyu ndio mamako.
Faza umetukosea sana Faza. Umemkosea sana mamangu.
Sikia nikwambie. Peleke kwa mama.
Mama.
Twende kwa mama.